Huyu ni Bibi Dorothy Laswai mwenye umri wa miaka 92 ambaye Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imemwongezea muda wa kukata rufaa nje ya muda kufuatia kufunguliwa kesi ya madai ya ardhi ambayo inamlazimu kuondoka kwenye eneo ambalo alilokuwa akiishi na mume wake. Kwa sasa hivi bibi huyu haoni, anaishi na watoto wake ambao wanamhudumia. Wakili wa bibi huyu alizungumzia kuhusiana na maamuzi yaliyotolewa na mahakama hiyo, lakini pia ndugu au mtoto wa bibi huyu alipata nafasi pia kuweza kupaza sauti kuhusiana na kesi ambayo iliyokuwa mahakamani.
Kwa majina naitwa Kapimpiti Mgarula, ni wakili wa kujitegemea, niko hapa Arusha, niko Arusha mjini. Kimsingi huyu mama mteja wangu Bibi Dorothea Nemes Laswai amekuja kushtaki au kuripoti dhidi ya dhuluma ambayo inaendelea kufanyika dhidi yake. Huyu mama alikuwa na mume wake wakiishi hapa tangia mwaka 1957 na hati anayo ambayo inasoma majina ya marehemu mume wake. Na kwa upendo huyu bibi akaitoa ile hati na wakamteua msimamizi wa mirathi ambaye anafahamika kwa jina la Teresia Nemes Laswai ambaye ni mtoto wa kando wa marehemu mzee Nemes Laswai. Baada ya kutoa hati hiyo kwa ajili ya kwenda kurasimishwa ili kuwa mali ya familia, lakini msimamizi huyo alichokifanya akaenda kutengeneza hati nyingine yenye kiwanja hicho cha namba 14 na kumdhulumu huyu bibi. Huyu bibi alivyokwenda mahakamani wakajaribu kumpinga ili asiweze kufanikiwa kumpinga msimamizi wa mirathi atoke kutokana na tabia zake ambazo anazifanya ziko kinyume na taratibu. Lakini kilichotokea ni kwamba yule mama akakataa huyu bibi asisikilizwe pale mahakamani, na hivyo akapinga kwa rufaa kwenda Mahakama Kuu. Hivyo tunaishukuru sana Mahakama Kuu ya Arusha mbele ya Mheshimiwa Jaji Mohamed Gwai kutoa maamuzi ya kwamba huyu bibi ni kweli ana haki ya kukata rufaa na kumpinga msimamizi wa mirathi, kitu ambacho kilikuwa kinapingwa kutokana na uovu ambao umefanywa. Na ukiangalia mwandishi, huyu bibi ana miaka 92, haoni. Ni hii mali amekaa kuanzia hapa tangia mwaka 1990, 1957. Mahakama Kuu kanda ya Arusha imetoa maamuzi ya kwamba huyu bibi imeidhinisha maamuzi ambayo yalitolewa na mahakama ya wilaya Karatu ambayo yalimuidhinisha huyu bibi na kumpa kibali kumuongezea muda ili aweze kukata rufaa kumpinga msimamizi wa mirathi kutokana na matendo ambayo alikuwa anaifanya. Ile eneo kama unavyoliona lina ukubwa takribani 20 kwa 30, na hapa ndipo huyu bibi alikuwa akikaa tangia mwaka 1957 pamoja na mume wake. Sasa leo hii inashangaza kuona kwamba taasisi zinazohusika zinamtengenezea mtu hati wakati bado kuna hati ambayo ni halali na inalipiwa ada za mwaka, lakini imemtengenezea mtu hati mwingine ambaye ni msimamizi wa mirathi. Lengo ni kwamba huyu bibi aondoke. Sasa kama unavyomuona ndugu mtangazaji, bibi huyu ana miaka 92. Leo hii akitoka anaenda kukaa wapi?
Kwa jina anaitwa Martin Nemes. Ni mwanafamilia, mtoto wa mzee Nemes hapa nyumbani. Kama unavyomuona huyu mama ni mama mwenye umri wa miaka 92. Kwa kweli inasikitisha sana mama huyu ambaye sasa hivi haoni na ni mlemavu wa macho na kwa sasa hivi amepigwa stroke. Kwa kweli inatia shaka sana kutokana na msimamizi wa mirathi ambaye tulimchagua badala ya kusimamia mirathi ambayo aliiomba mahakamani kwamba ataigawa kinyume na taratibu na sheria, akamiliki hii mali ikiwemo hii nyumba pamoja na mashamba ya marehemu baba yetu ambaye alifariki mwaka 2016. Sasa bibi huyu ni tegemezi wa nyumba hii na alikuwa anapata matumizi yake kutoka katika hii nyumba. Wakati baba akiwa hai alikuwa anampa mahitaji yake muhimu, alikuwa anapata katika hii nyumba. Kinyume na taratibu, msimamizi huyu wa mirathi baba alivyofariki 2016, tulikaa kikao tukamteua kama msimamizi wa mirathi. Badala ya kusimamia na kugawa mirathi, amejigawia mali yote mwenyewe, ikiwemo mashamba la Mtwambu, ikiwemo hii nyumba. Amebadilisha hati ambayo ilikuwa inasoma jina Nemes Kaomba Laswai, sasa hivi kaenda hapo halmashauri kabadilisha jina Kinyemela, sasa hivi jina linasoma Teresia Nemes Laswai. Kwa kweli utaratibu huu umeenda kinyume na taratibu. Tunaomba vyombo vya haki na sheria akiwemo Mama Samia rais wetu aweze kumuona huyu mama kwa jicho la huruma Mama huyu anateseka sana. Hapa ni nyumbani kwa marehemu baba yetu mzee Nemes Kaumba Laswai. Haitakiwi, nyumba hii ni mali yake kabisa, na mahakama tulishazitambulisha kwamba nyumba hii ni mali ya huyu mama, maana baba alivyofariki tayari kuna vielelezo ambavyo tayari huyu mama ndio mwenye nyumba.